Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi wamepitisha mpango wa mauzo wa zao la ufuta msimu huu, ambapo bei ya dira kwa mkulima itakuwa shilingi 2000 kwa kilo, huku wakulima wakiruhusiwa kuuza ufuta wao katika soko lolote kufuatia taratibu zilizopitishwa na baraza hilo. Taarifa ya Abdulazizi toka huko Kilwa inasomwa hapa studioni na Saidi Makala.
Akifunga kikao maalum cha baraza la madiwani lililokaa kujadili ubadilishwaji wa matumizi ya ardhi ya kijiji cha Mavuji pamoja na kupitisha mpango wa mauzo ya ufuta, zao ambalo hulimwa kwa wingi katika wilaya hiyo ikilinganishwa na wilaya nyingine, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Abu Musa Mjaka ameeleza kuwa wakati wa msimu wa mauzo ya zao la ufuta ukiwa umekaribia kuanza mkoani Lindi, halmashauri ya wilaya ya Kilwa imeridhia maombi ya wakulima na wanunuzi wa zao hilo kwa kupunguza ushuru wa halmashauri hiyo kutoka shilingi 170 kwa kilo hadi shilingi 100 kwa kilo, huku mkulima akiruhusiwa kuuza popote kufuatia taratibu za halmashauri. Awali mkurugenzi wa Kilwa na baadhi ya madiwani wakichangia kuhusiana na mauzo ya zao hilo walibainisha kuwa ukubwa wa ushuru wa halmashauri pamoja na zuio la wakulima kuuza ufuta wao nje ya Kilwa ili kufuata soko huria ni baadhi ya sababu zilizochangia kupoteza kwa mapato ya halmashauri, huku mkulima akiruhusiwa katika soko la walanguzi wasiolipa kodi ya serikali.
Uzalendo wa jinsi ya kusimamia ndani ya kwenye mageti. Kuna uzalendo kweli ndani ya wale watu ambao kama jopo sisi madiwani lazima tuwe serious.
Nimeangalia huko kwenye kabrasha sikumkuta sana mkulima, nimekuta mnunuzi tu. Lakini tukumbuke kwamba sasa hivi wakulima wanalima kibiashara.
Tuliwaachia fedha mkononi wakazitumia wanavyotaka, tulipotaka taarifa hawana, mwisho wa siku wameingia matatani.
Katika kikao hicho, licha ya kupitisha kuhusiana na ufuta, pia wameridhia maombi ya kubadilisha matumizi ya ardhi heka 250 zilizokuwa za kilimo kuwa za uwekezaji. Saidi Makala, Channel 10.